Sawa, ndivyo ambavyo tunakwenda kwa maana kwamba wakati umewadia na inawezekana sasa ukawa unajiuliza kwamba kipi kinachofuata kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na kauli mbalimbali pia zimekuwa zikitolewa huku na kule, lakini uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa MO Dewji ama Mohamed Dewji imetoa ahadi kubwa, lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba ni lipi aliloomba mashabiki wa klabu hiyo. Nafasi unao sasa kuhakikisha kwamba unayapata haya moja kwa moja, kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, kwani umeungana na familia kubwa sana ya wana Dream Online TV ambao kwa mara nyingi wamekuwa wakifuatilia taarifa zetu mbalimbali na wameendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo imeundwa na watu wengi kweli kweli, ambao wengi wameendelea kuwa sehemu ya familia yetu kubwa na wamekuwa msaada mkubwa pia katika kuhakikisha kwamba wanaacha maoni yao katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa ama kuziweka hapa mara kwa mara, na huenda ukawa ni miongoni mwao ama mchache ama wachache katika ya hao, lakini pia unaweza ukamtaja mtu kama Folonatus Zongo ni miongoni mwa wadau wetu wakubwa, Peter Mudi, lakini pia Ramadhani Amran na mdau mwingine akiwa ni Kasidi Pandu na mwingine amekuwa ni Amo One pamoja na Sita Siles ni miongoni mwa wadau wetu wachache ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa karibu sana mara kwa mara, na wewe pia unaweza ukaingia kwenye listi yao kwa kuhakikisha kwamba unaacha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo mara kadhaa tumekuwa tukiziweka moja kwa moja kupitia hapa na zimekuwa zikipatikana, kuhakikisha kwamba una subscribe na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele. Sasa karibu rasmi nikufahamishe kuhusiana na alichokisema Mohamed Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia ni mwekezaji ambaye kwa asilimia 49 aliweza kuchukua hisa, na ndivyo ambavyo alibadilisha baadhi na baadhi pia ya mwelekeo, lakini pia namna ya uongozi, na Simba inabadilishwa kuwa kampuni inaitwa Simba Sports Limited, na baada ya hapo ni kwamba tayari wana uwanja wao tangu ameweza kuchukua jukumu hilo, na baadhi ya miundombinu mingine imekaa sawa, ofisi inayofahamika na mengine mbalimbali yamekuwa ikifanyika kiuratibu na mtendaji mkuu Senzo Mazingisa tangu kutoka kwake, na shughuli imekuwa nyepesi. Sasa pambano hili la watani wa jadi ni leo Januari 4 saa 11 za jioni, ndivyo ilivyopangwa, na tiketi naamini kwa kiasi kikubwa kwa sasa zimekwisha. Ni mpaka muda huu tunaozungumza, kwa maana kwamba zile za mzunguko za 7,000 VIP B pamoja na C 20,000 na zile za VIP A 30,000, na wenyeji wa pambano hili ni Simba Sports Club. Kwa hiyo mapato yote kwa kiasi kikubwa maana yake watakuwa wakipangilia mahesabu wao ndo wanaoamua kuhusiana na pambano hili ambalo linapigwa kunako dimba la Taifa na mengine mbalimbali. Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika Moody for the weekend, naomba mashabiki tujitokeze kwa wingi sana, tuje tushangilie Simba yetu. Hii ikiwa ni kauli aliyoandika ikiwa ni mara baada pia ya ofisa habari Haji Sunday Manara kutoa hamasa ya kutosha yenye viwango vya juu kuhusiana na namna anavyotamani iwepo kwenye pambano hilo la watani wa jadi ambalo lilisubiriwa kwa muda mrefu hadi leo imefika Januari 4. Maana yake imesubiriwa kwa muda mrefu tangu ilipoanza kutangazwa na tangu pia ilipoanza kuletea ripoti ya pambano hili kuhusiana na homa ya pambano la dabi ya Kariakoo na wengine mbalimbali. Sasa hii ni shauku ya Mohamed Dewji kuweza kuona mashabiki wanajitokeza wengi, lakini pia kwa kiasi kikubwa wanashangilia na kuweza kutengeneza ile ahadi yake kwamba linapotokea pambano la watani wa jadi kati yao Simba na Yanga, lakini mara kadhaa pia Tala Azam mara kadhaa amekuwa akiweka kibindoni ama mezani milioni 100 kwa ajili ya wachezaji pale ambako watapata ushindi katika pambano hilo. Kwa hiyo naamini ahadi nyingi walizopewa, lakini pia ile motisha ambayo tayari wameshakwisha kupewa. Yanga na wenyewe hawako nyuma, zimekuwa zikitolewa milioni 100 ambazo milioni 110, milioni 10 ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini kwa sasa imetolewa 50 ambazo zitatumika katika pambano hili la watani wa jadi. Limeongezwa kutoka kwenye milioni 10 katika mapambano ya kawaida, na sasa wameamua kuweka milioni 50 katika pambano hili la watani wa jadi, lakini Simba wakiweka zaidi ya milioni 100 ambako tayari pia wameweza kumsajili mchezaji kutokea UD Songo, namzungumzia Makwison, ambako alitajwa pia kwa muda mrefu kwamba atatua, lakini Mohamed Dewji ameweka kitita mezani na tayari ameletwa na amesainisha mkataba wa miaka 4 na tayari amekabidhiwa jezi na mazoezi yameanza. Sasa tunasubiri leo mwalimu atampa nafasi ama atamwacha kidogo aendelee kupumzika kwa sababu alikuwa katika mapumziko. Yote hayo pia ni moja kati ya mambo ambayo tutaenda kuyashuhudia kunako dimba la Taifa leo. Mohamed Dewji pia atakuwa sehemu ya wale ambao watalishuhudia pambano hili la kihistoria la watani wa jadi, na ikumbuka alikuwa nje ya nchi kwa muda mrefu, Lakini sasa amerejea nchini hususan mahususi kabisa katika pambano hili la watani wa jadi, na leo atakuwa sehemu ya wale ambao watalishuhudia pambano hili akiwa amekaa kwenye viti vya VIP pale na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao lazima wajitokeze na pambano hili la kihistoria. Na ndio maana pia ukimwangalia Waziri Mwakyembe alifika kunako dimba la Taifa kuweza kuangalia kwamba maandalizi yamefikia wapi na mengine mbali mbali. Lakini pia kuelekea kwenye pambano hili yalikuwepo maneno mbalimbali ambayo hapa sasa tumweke ama tuzungumze ama tumpe nafasi ya kuzungumza Haji Sunday Manara pamoja na tumpe nafasi pia Nugaz Anton. Na baada hapo tuone kwa pande zote hizi mbili nani ambaye alizungumza nini, lakini pia tujikumbushe kidogo kabla ya kuingia sasa kwenye zile dakika 90 za pambano hili. Mimi naitwa Kevin, naomba tuungane nami baadaye tena kunako taarifa nyingine ya kimichezo, lakini kumbuka matangazo ya moja kwa moja yatakuwa nakujia pia kupitia hapa, kwa maana kwamba pambano lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matangazo yote utayapata hapa, lakini pia baada ya pambano uchambuzi ule ambao sasa utakuwa umetokea pale, matokeo na mengine mbalimbali, makocha waliozungumza, yote tutakuletea hapa, ikiwa ni katika sehemu pia ya mwendelezo wa kile ambacho kimeendelea, kwani ndio sehemu mojawapo ambayo unaweza kupata taarifa zote hizi. Kwa hiyo hakikisha kwamba una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie endelea kuwa hapo na shukrani sana. Lakini kama kuna ndugu yako, rafiki yako ambaye hajui ni sehemu gani sahihi ya kupata taarifa, basi mwambie ni hapa. Ungana na wengine mbalimbali ambao nao wameitengeneza familia hii kuwa kubwa zaidi kwa kipindi hichi na wameendelea kuwa sehemu ya msaada mkubwa, kina Ibrahim Mzindugu, Rashidi Wendo, lakini pia Martin Hellman na baadhi wengine mbalimbali ambao mtaendelea kuunganika kwa pamoja. Mimi naitwa Kevin Novati, wasikilize hao.
Wajibu wetu ni kuwapush Watanzania hususan wanasimba wajitokeze kwa wingi kesho. Walipokuja hapa niwape tu taarifa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Kila kitu mpaka sasa hivi kiko under control. Nilikuwa naangalia graph ya mauzo ya tickets kupitia kwa watu wa Selcom. So far mauzo yanakwenda vizuri sana, na kuna kitu kimenishangaza kidogo, watu wa tickets za 30,000 na 20,000 wananunua kwa namba kubwa mpaka sasa hivi, yaani kiasi cha kwamba kama trend hii itaendelea mpaka jioni tunaweza tuka close mauzo ya tickets za 30,000 na 20,000. Maana yangu ni nini? Watu sasa waichangamkie hiyo fursa haraka sana, unless otherwise kesho utakosa ticket, na bila shaka kwa mujibu wa taratibu walizoziweka TFF na bodi, baada ya kukamilika kwa idadi ya tickets zinazotakiwa mauzo yatafungwa. Kwa hiyo baadhi ya watu watakosa. Ningeshauri waendelee kununua tickets mapema. Bila shaka mwasikia mwalimu wetu na captain, maandalizi kule kambini yako vizuri, hatuna tatizo lolote so far, timu iko vizuri, wachezaji wana spirit ya hali ya juu sana, lakini na sisi uongozi tuko nao karibu mno. Tunachoamini mechi ya kesho itajaza, watu watakuwa wengi, lakini tunaamini washabiki wa pande zote mbili watashangilia kwa nguvu, lakini kutakuwa na utulivu kwenye majukwaa yote kwa maana ya amani. Mechi ya Simba na Yanga ni dabi, lakini dabi ya amani, sio dabi zile za wenzetu baada au kabla ya mechi kunakuwa na vita au na maafa. Hapana, tunatarajia hiyo status itaendelea kwa kesho na kwa mechi nyingine kubwa. So far tunakwenda kushinda mchezo. Mwalimu amezungumza, wamefumba fumba, sisi tunasema tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa sababu hatuzungumzii uzito tu kwa maana ya dabi, lakini tunazungumzia uwezo wa timu. Wenzetu wana hofu, na bahati mbaya au nzuri, nilikuwa kwenye gari wakati naenda kwenye baadhi ya station, nilikuwa nasikiliza mhamasishaji wao kutwa anazungumza Haji na kumtukana, perfume zake kalelewa huku, ambayo sio sawa kwenye industry ya football. Nadhani TFF waliangalia hili. Mimi sizungumziaji mtu, mimi nazungumzia football na kutangia timu yangu na kuikweza Simba na kuikweza klabu yangu. Sizungumzii maisha binafsi ya mtu. Kianza kuzungumzia maisha ya wake za watu, watoto za watu, itakuwa too personal na mimi ni mkubwa mno. Nadhani baadhi ya wasemaji sasa waanze kutumia ukubwa wangu kujifunza, sio kutumia ukubwa wangu kulishambulia na kutafuta popularity kupitia Haji. Yaani mimi nimezaliwa hivi, huwezi kushindana na mtu ambaye amepewa na Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu akae huko Haji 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 Haji. Ni Simba na Yanga. It's all about Simba na Yanga. So it's all about yes, Haji na Yanga.
Yaani kutofautisha hili jambo. Sasa na nyinyi waandishi muungwana. Wakati fulani leo unamsikia mmoja anasema mechi zilizopita Simba anazungumza ilikuwa inanunua inatoa milioni 3 3. Ni defamation. Unaweza kushtaki radio tukashtaki naye mwenyewe. Unawezaje kusema Simba ilikuwa inanunua milioni 3 3 kwenye radio na bado watu wanashindwa kufedi kuondoa yale mazungumzo? Ni hatari ile. Tukichukua hatua tukisema toa uthibitisho beyond reasonable doubt, tutapata wapi hiyo nguvu? Simba ilikuwa inanunua mechi. Yaani si Yanga ikifungwa Simba inanunua. Kwa hiyo tuambie kabisa, tuambie kama wanauza watuambie bei gani leo, watuambie. Tutatoa hiyo hela kama wanauza. Sababu haiwezekani hawa watu. Yanga uwezo wao mdogo, wachezaji wao wanaungaunga, usajili kila baada ya miezi 6, sisi kikosi chetu kiko siku zote. Sasa waseme kama mapema leo kama wanauza watuambie bei gani. Sababu ni defamation. Watamponza wale Nasibu kanisha radio ile mapema leo, unaanza kumwambia kwenye radio yake Simba wananunua mechi milioni 3 3. Msemaji kwa ndo kwa mimi naweza kusema hivyo. Wajifunze, wasitumie, yaani unajua nao wanataka kuwa maarufu kama Haji. Haji ni mmoja tu duniani, Haji ni mmoja tu. Kila mtu anataka Haji apambane na Haji. Utapambana na jitu hili utaliweza. Kongo dialo hili limeumbwa hivyo, jitu lina magati zake. Guys, tusaidie waandishi. Mimi sitaki kuchukua hatua zote, wala nimemwambia sasa CEO hamna kuchukua hatua. Hawa ni wageni kwenye mpira, wala tusimshtaki. Huu ni mgeni anatafuta popularity. Kuambia Simba wananunua mechi tena kwenye radio milioni 3 3 ni ugeni kwenye mpira. Ni mtu alitoka kutangaza habari za mambo ya mbuga za wanyama, kuna mleta kwenye mpira, ndio hatari yake ndio hii sasa. Serious. Unamtoa kwenye mambo ya mifugo unamleta kwenye football, ndio hatari yake hii, hujui. Yaani mimi nikaa hapa Yanga walikuwa wananunua mechi. Unaona mimi kuja masa hapa nasalimiana vizuri, kocha Yanga ananiheshimu, siwezi kuongea maneno ya ovyo juu yake, siwezi kumdharau. Captain hapa Juma Abdu, umeona tukutaniana vizuri, tunaongea vizuri kwa sababu nawapa respect. Sasa unatoa respect gani unatoa kwa Simba? Siku zote TFF, kakangu mchezaji mwandamizi wa zamani Aaron Nyanda, wasaidieni hawa watu, tupeni semina. Kufanya vile ni hatari, unashtakiwa. Utaprove wapi kwamba Simba ilikuwa inanunua? Na utamsababishia yule mwenye redio aingie kwenye mashtaka. Mimi nimsikia kwa masikio yangu anasema Simba ilikuwa inanunua baadhi ya mechi milioni 3 3, wanatoa milioni 30. Sasa watuambie kabisa leo wanauza bei gani mechi ya kesho? TFF mweke utaratibu. Mnaporuhusu wasemaji wa klabu, mruhusu na CV zao muangalie. Huwezi kumtoa mtu kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye mbuga za wanyama aje kwa msemaji wa mpira. Mpira una watu wetu, ni sisi. From nowhere hawezi kuja kusemea mpira. Leo ananitaja mpaka mimi nimelelewa kwenye nyumba, eti kwenye nyumba ya mkewe. Sasa nitaje na kwa nimelelewa nyumba ya mkewe, nitaje mimi na mkewe tulikuwa tunafanya nini? Is it fair? Is it fair? Sio kufanya hivi, nitaje? Nitumie nafasi hii. Wafundisheni hawa watu hawa jamani. Niwaombe na Simba kesho mapema, tiketi leo zinakaribia kuisha. Tunakwenda kushinda hii mechi, hakuna maneno mengine. Asante. Sitaki swali.
Ujue kabla ya kufanya kazi za Yanga mimi ni mfanyakazi pia Halafu mwenye rank ya juu, kwa lazima niweke mipango sawa.
Ala.
Mimi sitokei tu kula utamu usiku alafu asubuhi ukaamka ukaja tu. Na sehemu ya kuanzia, mambo mengine yakae sawa, ndio nifuate shughuli nyingine. Kwa hiyo wewe ulidhani sitofika, nimefika. Na kama itakuwa ni jambo ambalo alisema Edo Kumwembe kwamba mimi nimeungaunga mafuta, kwa ambao wananijua marafiki zangu, mimi MT yangu inaanza kwenye F. Na mtindo wa kuweka mafuta mengi ninapokuwa nimepata pesa za nafasi, halafu yakipungua na TF 10, 15, 20. Kwa hiyo ile geji haina sifa ya kushuka.
Inacheza kwenye F pale.
Na kwa ushahidi dhahiri la amri tunaweza tukaenda live pia chini pale kwenye gari yangu ukaona hata kupitia social media. Kwa hiyo wana Yanga kabisa, msitishwe mkuambia Yanga kuna njaa. Hakuna njaa. Tumchangie yeye mwenye kesi ya kudaiwa. Wewe asitutafute sisi.
Do.
Asitutafute, tutamchangia yeye sisi.
Oho.
Nani sasa?
Ana kesi ya kudaiwa.
Maana umeanza
Anajijua. Aliyesema kwamba ataweka vikapu hapa viweze kufanya nini? Viweze kuchangia baada ya mchezo ile vitapita vikapu vile.
vile vikapu 30 vile.
Sasa tumchangie yeye, atatue ile kesi yake kwanza.
Do. Noges kwamba hujaomba radhi bwana.
Yes. Mimi
Kwa sababu of course unamshukuru Mwenyezi Mungu umefika salama. Na sisi tunashukuru pia kwa sababu umechelewa.
nimeshukuru. Kwanza kumradhi.
Ndio. Hilo ndo la msingi.
Kumradhi.
Nimechelewa na sababu ambazo zina sababu, sio nje uwezo wangu, yani zina sababu.
Ndio.
Yani nimechelewa kwa sababu ya sababu.
Zenye sababu.
Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo hilo tumshukuru Mungu, lakini yashapita sasa, chuma kimetua.
Yameshapita.
Mimi sitishwi wala siogopeshwi na maneno. Halafu cha pili, we Young Africans hatuna haja ya kuwafanyia wao match promotion. Wasitegemee kwamba mimi nitawafanyia promotion.
Ala.
Hilo wasitegemee. We are tactically fine kwenye hivyo vitu because mimi ni master kwenye promotion. I've been around for 13 years. I know how to play the game. Kwa hiyo inapokuja swala la match promotion huwa tactically nitaikwepa kidogo, nitakuja kuzungumza in short tu ili kuweka ku clarify vitu. Kwa hiyo sitowafanyia match promotion. Ni one of the tactical movement ambayo ijue kabisa mimi najua. Yes. Na anajua kwa sababu alipolelewa yeye Haji ndio mimi nilipooa hiyo nyumba. Kwa hiyo namjua Matandu Makoko. Na ananijua. Akijifanya sijui nani mbungazi. Anajua mafai tu.
Kwa hiyo
Baadaye atanitumia message ndio nini sasa?
Nugez uko tayari kabisa wanayanga kuangalia mechi hii katika TV?
Siko tayari. Automatically unajua mechi hizi za derby zina mfumo wake. Hakuna mtu ambaye atasema msimu mzima siendi akaacha kwenda Simba na Yanga. Sijui umenielewa vizuri eh? Ya unamkuta mtu hahusiki kabisa na mpira, lakini when it come to atmosphere ya Simba na Yanga, yeye atakuwa pale kushuhudia kile kinachotakiwa, na hasa wanapokuwa wanavimba sana. Oh, hata isi brand chapa GSM. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo watahamasika na ile ilivyo derby na utamaduni wenyewe, kwa sababu derby inakuwa na tambo nyingi, wanajisifia wengi na ni kawaida ya mtu mnyonge kujisifia sana.
Ndio.
Na mwenye pesa asemi sana. Kwa hiyo mtu kama Haji unajua kabisa huyu mnyonge, hana kitu, mjanja mjanja, ngonga. Kwa sababu ukimuuliza Haji unafanya kazi gani, atakwambia Simba. Na mimi hiyo Simba, hiyo nini, na mimi nafanya kazi Yanga. Okay, extra mile. Kipi unafanya mjini? Au ndo vile ukachekeshe chekeshe watu usiku upewe chochote. Kwa hiyo ni namna ambavyo lazima tujue. Kikubwa tuizungumzie dakika 90 ya kesho inshallah, ambapo bikudratillah ukiangalia siku itakuwa imeshasogea kidogo, jua limeshuka vizuri, na tactically we are fine kwa mchezaji mmoja mmoja na hata kwa timu kwa pamoja, kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo tayari jana kimefika.
Ndio.
Ule unyumbulifu wa kibunifu nimeshuka nao jana wa Haruna Niyonzima, na alijiunga mazoezini na wajue kabisa chuma kitacheza, japo walificha ficha vile vibali, mara kimepotea, mara hivi mara hivi mara hivi lakini chuma tayari. Na wanayanga tunawahakikishia uwepo wa Yikpe, Tarik Sefu Kiakala, Ditram Nchimbi pamoja na ingizo jipya Adeyum Saleh Ahmed pamoja na Haruna Hakizimana Niyonzima fundi Fabregas.
Fundi. Kesho moto unawaka.
Kesho moto unawaka. Wanayanga, vaeni jezi zenu brandi chapa GSM za njano.
Ndio.
Halafu ukishavaa chukua kikopo chochote tu, hifadhi maji yako safi.
Ndio.
Ama kama utakuwa pale uwanjani, si unajua mnapa zile glasi zile, so, chukua maji yako ama kinywaji chako, kunywa huku ukitabasamu. Jua kabisa kesho hakuna kuadhirika. Niamini mimi kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, kesho Simba hatufungi na wala sare hapati.
No.
Kesho hatufungwi sisi, na haitotokea kesho tukafungwa, kwa sababu walikuwa wanaifunga Yanga ya unga unga mwana, walikuwa wanaifunga Yanga ya hujuma, kwamba kuna kiongozi anataka kuingia madarakani, itahujumiwa, elewe, vimeenda vimerudi, kapigwa tano mtu, wachezaji wamepewa milioni 3 3, kwa sababu si hapo, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu waliocheza. Mtu anakuambia behind the scene anakuambia, lakini in front of the scene kama hivi hawezi kukwambia. Akwambia bwana, mechi ile tulipewa milioni 3 3 na fulani wa Simba, kwa hiyo sote tukawa milioni 30 imegaiwa kwa watu 10 pale, fresh fresh, jambo likaenda.
Kwa hiyo njaa hiyo haipo.
Haipo. Kwanza kuna milioni 50 ya GSM, alafu kuna milioni 50 ya kuna milioni ya kila goli, alafu kuna zile clean sheet sijui nini zile, yani zile unajua zile yani zile zote kwamba bwana ikija ball possession kama watu wamepossess zaidi wanakwenda kupata milioni 2 sijui 3. Kwa hiyo inapokuja kwamba backline imecheza vizuri, wamefanya tackling, kwa hiyo kuna wataalamu watafanya zile analysis zile. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakuja kusema kabisa kwamba sasa Young Africans inastahili kupata milioni 60, milioni 70, Milioni 80. Hilo mimi sina shaka nalo kwa sababu mimi
Ndio. Alishaona mahesabu tayari yashapigwa, walocheza watakaokuwa bench, kila mtu ashajua anapata kiasi gani.
watakao kwa bench anapata bei gani, lakini haitopungua milioni 3 kwenda mbele, haipungui milioni 3.
Okay. Sawa sawa. Nuges, wasikilizaji pamoja na sisi hapa, Yanga anatamba anakwenda kushinda, Simba anatamba anakwenda kushinda, lakini sisi tuna hofu moja, wapenzi wa soka. Tunataka kuona mpira mzuri. Hebu tuhakikishie, muhakikishie mwana Yanga hivi sasa ambaye anasikiliza, mpenda soka, kwamba Yanga inakwenda kucheza mpira mzuri.
Kwanza yani unajua hakuna kitu kizuri ama kibaya kama ule usiku ambao Arsenal alimpiga Manchester United.
Burudani bwana hii ya soka. Soka ni burudani. Ndio.
Sijawahi kukumbuka Manchester kufungwa na Arsenal kwa hizi misimu ya hivi karibuni karibuni. Ndio kitakachokwenda kutokea kesho.
Aha.
Watu hawataamini kwamba tutaposesi zaidi yao na tutacheza mpira zaidi yao. Inshallah matokeo yatakuwa upande wetu. Hilo mimi sina wasiwasi kwa sababu wale wame underestimate Yanga na ndani ya moyo wao wakiwa wana hofu. Yani inside of their heart wana hofu, yani wanajua kabisa Yanga wako sawa. Na kama ujue kabisa Yanga wako sawa, hebu tuangalie mechi zilizopita. Sisi tokea tulipofungwa mchezo wa kwanza tu hatujapoteza tena mchezo. Tulipoteza direction Mbeya na Mbeya City, basi kwa sare ambayo mwamuzi ndo alituumiza. Vingine unakuwa unaumizwa kwa sababu mtu kaweka kiatu kuna nyeupe, yani kwamba ni kuweka kagoma, mtu kashika kagoma, mtu basi kakamata kabisa kagoma, unaambia bwana referee vipi umekuja na matokeo. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunakwenda navyo, na sisi tume break ile record ya Prison kwa kuwafunga. Walikuwa msimu hawajafungwa, hata wao wapinzani wetu hawajawahi kuwafunga mwaka, walitoka sare tena ya sare ya mbeleko, si umeelewa ya mbeleko, si walishaweka wale, unabisha, haikuwa ile, ilikuwa that was a clear goal, lakini kwa sababu ya investment ya nje ya uwanja unaweza kugundua kwamba hiki kuna ujanja ujanja umefanyika.
Walitoka sare ya.
Kwa hiyo sisi tunataka tuwatoe shaka tu mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, vindakindaki wa Yanga, wale wanaoipenda Yanga, kwamba sasa hivi sisi hatuna matatizo kuanzia kwenye mishahara.
Ndio.
Kwanza mshahara mwezi Disemba ulipo tarehe 23 ili uweze kuaccommodate sikukuu, ada za shule na vitu vingine kwa wachezaji, na bonus zao zilitoka kwa wakati. Kwa sababu baada ya mechi, kwa nini tunafanya vile kutangaza kusema, ili watu wasije wakajasema hii pia wanakopwa na hata yale madeni madogo madogo. Kuna siku nilikuja hapa tukazungumza, nikamwambia na waahidi mpaka Jumatatu.
Ndio.
Kweli baada ya Jumatatu ikawa yale fee, wengine 30%, wengine 50%, wengine 70% due to ile amount of money ambayo mtu anaidai Yanga, na hayo yote ni madeni ya kurithi. Kwa hiyo tunalipa madeni ya kurithi huku tukiwa tunatabasamu kwa sababu we are financially stable. Na mtu anayesema sijui Yanga hivi wana njaa sijui, ni perception wanaitengeneza, lakini realistic tunayo.